Talanta yake vilivyo ili kuiletea Kenya sifa na pia kuacha mchango mkubwa wa kukumbwa kwenye ama kukumbukwa kwenye ulimwengu wa spoti.
Kanisa la Friends International Ngong Road, Nairobi likifurika na jamaa na marafiki wa mwenda zake mcheza kandanda tajika Joe Kadenge, waliomfahamu kwa karibu wakieleza walivyomwenzi na talanta yake miaka ya 50 na 60 uga wa soka.
I started here of Kadenge na mpira, Munialo na mpira, way back in 1956.
My father-in-law played football with Kadenge in the Gossage Cup 1958.
Kadenge helped to inspire a future generation of soccer players.
Jamaa zake pia wakimkumbuka kaka mkubwa aliyetoa mwongozo kwa familia.
He has stood with me from childhood mpaka nikasahau baba yangu. Alipokufa hata mimi sikujua, nilijua huyu ndio baba, na hata vipande zangu kwa kusoma zilikuwa zinasoma Esther Kadenge.
You are the first people in our village kukula sausage. Yeah, alikuwa anakuja na sausages when he was working with Uplands.
Viongozi pia walipata fursa ya kumbukumbu za enzi za Kadenge kutamba uwanjani.
These players here have done Kenya proud. I've seen a pass there. He was lucky that he was playing on the same side with Kadenge. Kwa hivyo hakushika zile mkwaju kali ya Kadenge.
Unless we create the law and the environment that will professionalize football the way we have professional clubs in other parts, we are not going to do justice to our players.
Joe Kadenge played football with my mother's uncle, Raila would know, called Moses Wabwai. Moses Wabwai was one of the great footballers who lived and played both for Uganda national team and Kenya national team.
Joe has a testimony, and we are sure of what he did. We heard of him, we have read of him. He has finished the race. He has played it right. What about you? How are you playing your part?
Mwili wake mwenda zake Joe Kadenge utasafirishwa hadi uga wa Bukhungu Kakamega Alhamisi kabla ya kufikishwa kwake nyumbani eneo la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Mazishi yatafanyika Jumamosi. Marehemu alifariki akiwa na umri wa miaka 84. Mark Namaswa,